Karibuni ambacho ni kizazi cha social media, kizazi cha TikTok, kizazi cha Facebook, na watu wote wanataka Facebook na TikTok. Na katika hii channel nataka niweze kusema ya kwamba fanya kuna mambo hawafai kufanya kabisa, sababu unakuta ya kwamba mtu anaumia pande hii ingine na mtu mwingine anakuja kuleta mzaha yake. Kama kuna huyu mama ambaye amelia kwa sababu mume wake aliweza kubebwa na maji, eh? Kuna huyu mama ambaye amelia, ningependa uweze kutazama. Alafu unakuta watu wanazingua, watu wanaanza kufanya TikTok ambazo wakitafuta umaarufu, wakitafuta views na mambo mengine ambao sio vizuri. Saa hii unaweza kuta ya kwamba mtu anabebwa na maji, mtu anaumia, badala ya watu wenye wamekuja mahali pale badala waokoe, wanaanza kufanya kuchukua video, wanaanza kuchukua selfie. Hebu tazama huyu mama vile anavyolia, alafu mwingine anakuja hapa kuzingua.
Alikuwa amejichumaa, kaanza kujimwagia maji, nilisikia paa, akafanya ah, ndo safari ya mume wangu akaelekea hivi.
Tazama. Sasa
Alikuwa amejichumaa.
Huyu mama analia kwa sababu mzee wake alikuwa anaoga na maji kwa mto, alafu hiyo mto ilikuwa na mamba, alafu all of a sudden mamba ikatokea na ikaweza kumkula. Eh? Yeye tu alisikia tu sauti amechukuliwa na mamba, eh? Ikamwangusha kwa maji pa. Nayo mzee wake akalia ah, eh? Ni kilio, lakini unakuta mtu mwingine hapa anaanza kuleta ovyo
Ndo safari ya mume wangu.
Hapo hapo mdole kwa kuingia pa ukasema yes sir, mama mama, ndo vijana wa sasa hivi.
zake. Tazama, wacha nikuanzie vizuri.
Nilisikia paa, akafanya ah, ndo safari ya mume wangu.
Hapo hapo mdole
Sasa si unaona huyu kijana naye anakuja kuleta za ovyo kwa sababu anamuiga TikTok kwa ule mama, anaanza kutafuta umaarufu kwa kusema ya kwamba anadhani ni mambo mengine ambayo hayafai, eh? Na msikize
Nilisikia paa, akafanya ah, ndo safari ya mume wangu.
Hapo hapo mdole kwa kuingia
sasa, si unaona sasa huyu kijana
Nilisikia paa, akafanya ah, ndo safari.
na mama mwenyewe alikuwa analia,
Nilisikia paa, akafanya ah,
alikuwa analia mzee wake ameliwa na mamba.
ndo safari ya mume wangu akaelekea hivi, maana alikuwa amejichumaa, kaanza kujimwa, maana alikuwa amejichumaa, kaanza kujimwagia maji.
Sikiza.
Nilisikia paa, akafanya ah, ndo safari ya mume wangu.
Ni vibaya sana, ni vibaya sana vijana kuanza mambo mengine mabaya mabaya, ni vibaya
pa ukasema yes sir, mama mama, ndo vijana wa sasa hivi, vijana wa ovyo, yaani wanazingatia.
Ndo safari ya mume wangu.
sana,
Hapo hapo mdole
ni vibaya unavyoona vijana wanafanya mambo mabaya wakifikiria ni mambo mengine ambayo hayafai, na kutafuta maarufu na TikTok ni jambo baya sana. Tuache hiyo. Barikiwa sana.